MKALIWENU Mama Lao.
Naam.
Imekuwaje kwaje hii mzee?
Aye, mimi si mama lao, kama alivyo Diamond alitoa baba lao. Wake mama akalalamika, wewe mkali ndio umeandika baba lao na sisi tuandikie mama lao. Na mimi nikaamua kufanya mama lao kwa sababu ile baba lao Diamond niliandika mimi na mimi nikaamua kufanya mama lao.
So far tulikuja katika tasnia ya vichekesho, tulikuja race sana. Impact yake ipoje mpaka sasa hivi?
Yaani kila tunachokifanya mtu kwa sababu ya kutafuta riziki. Kubwa riziki ikipatikana basi inshallah unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ulipoanza na ulipo ni tofauti. Tunasema yani kikubwa tunafanya yote kwa sababu ya kupata pesa. Basi pesa ikiingia namshukuru Mwenyezi Mungu ni riziki. Yeah.
Tumezoea MKALIWENU ni mtu mmoja wa masiara masiara sana. Unakutana na comment ambayo inakukata mwanangu katika kitu ambacho unakifanya, huwa unaijibu vipi ile comment?
Mwanzo yuko inauma, yani unajua mtu lakini baadaye kuna mtu umejipoza kunifuata kwa sababu hizo comment nyimbo zipo nyingi. Sababu kuna siku niliposikia clip moja hivi siwezi kuisahau, ile matusi yako mengi. Yani comment ziko 2000 alafu 1990 yote matusi tu, nikafutaga ile post. Further kuna siku nikutana na Ommy Dimpoz akanambia, bwana wewe, yani unatakiwa kufuta comedian yenye una uwanda mpana, kikubwa usimtusi mtu. Pia mtu anaga na Idris Sultan akaniambia tangu hapo nishazoea mtu akomenti matusi, si panic, una relax, unafanya, maisha yanaendelea.
Kujenga kidogo na umekuwa unauelewa kidogo.
Ya kabisa.
So far kuna nyimbo za wasanii huwa zinafanya, lakini wewe unakuja kwa style nyingine unatoa cover. Huwa labda inakuwaje? Huwa una contact nao na wao huwa wanaipokea vipi ile issue?
Wengine na contact nao, wengine na nyimbo nimependa nafanya kwa sababu pia ninavyo-boost, ninavyofanya nyimbo mimi nafanya base yangu sana YouTube na subscribers wengi, Insta hivyo. Kwa hiyo nikifanya ni miongoni mwa promo hiyo nyimbo ambayo nimeifanyia. Mfano kama hapa Baba Lao Diamond alifanya, mimi nikaja nikafanya, Diamond akaniita tukaenda hadi show, tukaenda Kigoma na kuna harakati, tukaenda Mbeya kufanya show yeye, mimi nikapiga Mama Lao na akapiga Baba Lao. Kwa hiyo kitu fulani ambacho nikifanya watu wanakipenda. Yeah. Ni kufanya tu vitu vitofauti watu wasikuchoke katika industry. Ukiona unafanya sehemu moja tu bwana huyu mlevi tu, mtu ana shamchoka kila siku ni mlevi. Sasa bwana huyu, lakini mimi najua vitu vingi sana sija kuvifanya. Mimi najua mpaka ngumi lakini sijawahi kufanya Christine ya ngumi. Yeah.
Tunaamini katika uchawi katika kazi ambayo tunafanya.
Uchawi upo. Uchawi upo.
Kutokea labda siku moja bwana kuna issue moja imetokea hii kwa ajili ya uchawi na namjua huyu mtu ambaye kanifanyia, na labda uchukua action gani?
Mimi nisha kwenye uchawi ni yani niko sijawahi kuamini, lakini mwaka huu 2019 mwezi wa 12 mwezi wa 11 kwa tukio lilinipata ikapelekea zaidi ya miezi mitatu nisishoot. Yaani nikishoot ukinikagua na kuanchechemea. Sikuwahi kuamini katika hizo, lakini nimeenda makanisani, nimeenda wapi hospitali, nimetumia zaidi ya milioni 2 sijapona, lakini kuna mtu akanipeleka tu sehemu tu nikapewa tu kitu kidogo tu nikaja nikapona.
Unajua lakini watu ambao wamefanya kwa kitu.
Unajua afu sasa mtu ushajua, sasa unajua unamchekea ile mwanangu ushako nifanya kitu fulani mwanangu usinikatae. Kwa mtu anaibu maisha yanaenda. Yeah.
Maisha yanaenda mwanangu sasa hivi. Umefaidika na kitu gani na kitu gani ambacho umekipata sasa hivi kutokana na kitu ambacho unakifanya hususan katika sanaa ya comedy?
Vingi yani sasa hivi namshukuru Mungu na drive, naishi sehemu ambako sikuwa Crown.
Hatari mwanangu. Gari gani unatoa hivi?
Naishi katika sehemu ambako sijawahi kufikiria kuishi. Unajua ni kuna tofauti kati ya maisha ya kabla sija MKALIWENU na maisha baada ya MKALIWENU. Yaani huo ndio ukweli. Yaani ukipata fan base ya kitu ambacho unakifanya basi lazima upate faida. Yeah.
Nini ambacho upendi katika ukurasa wa Instagram asubuhi umeingia umekutana nacho kipendi?
Instagram bro, yani usipopenda kitu basi utaumia. Mimi kila kitu Instagram napenda, comment ya matusi napenda, safi na kisifiwa napenda, mimi napenda kila kitu bro.
Unahisi katika issue ambayo unafanya ni msanii gani ambaye anakupa changamoto sana kila siku ukiamka asubuhi ukasema huyu amekaa katika sehemu yangu ambaye ametoboa tayari?
Kwenye comedy kikweli wasanii wanafanya vingi kwenye comedy wengi wengi, lakini kwa sababu comedy Tanzania kikweli comedy ni ngumu sana kwa sababu Tanzania kila mtu ana stress. Kwa hiyo ukiweza kumchekesha mtu Tanzania basi mwanangu ni comedian mkubwa. Tofauti na Marekani. Marekani watu wana raha zao unajua. Yaani Marekani mtu unaweza ukafanya kitu kidogo tu akacheka, lakini Bongo maisha yalivyokuwa magumu, afu amke tu unamchekesha mtu ambaye tangu asubuhi hajala. Kwa hiyo mtu yote akiweza kumchekesha mtu bro, hiyo anastahili pongezi. Kwa hiyo kila mtu comedian yote Bongo mimi namu appreciate, akina Joti, sio akina Mafundo, akina Tino White, akina Lingo, akina Kipupu, akina nani. Yaani kila mtu ambaye anafanya comedy mimi na appreciate kwa sababu mimi kabla sijaamka leo niko naanza kuwaona wao wanafanya, so mimi na appreciate kila mtu.
Kiki tunaipa asilimia ngapi?
Kiki mzuri lakini pia mbaya. Kiki aina gani ambayo unafanya?
Yoyote ambayo itakuboost wewe, yoyote ambayo unahisi inaweza kukuboost lakini ikawa ni kiki.
Ndio nasemaje kiki, yani bro, I mean ninachokwambia kiki ina two side effect, kuna negative na positive. Unaweza kufanya kiki ikawa na positive kwa upande wako, lakini
Ndio, yani kwa upande wako sasa kiki unaipa asilimia ngapi? Kiki zote mbili.
Kiki naipa 50%. Yeah. Kwa sababu asilimia jumla ziko 100, 50 na kwenye positive, 50 kwenye negative. Kwa hiyo naipa tu 50%.
Shemeji yetu yupo au bado bado?
Mimi mangu mimi sijawahi kufanya mapenzi tangu nizaliwe na sijawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Yaani hicho ni kitu ambacho watu wengi hawakijui. Mimi sijawahi kushiriki tendo la ndoa na msichana yoyote na sifikirii mpaka nije kuoa kabisa.
Oa, mkali wenu umemsikia amekwambia kwamba yeye hajawahi kushiriki tendo lini?
La ndoa la mapenzi.
Na wala hana mwanamke yoyote.
Fanya mchezo mbaya.
Anyways, umeniambia kwamba unaweza ukawachekesha watu, wachekesha washikaji ambao wanakuangalia.
Chekeshi masala
Unafurahisha.
kabla ya kucheka ingie tu YouTube MKALIWENU Original au Instagram atafurahi, lakini masuala hapa sipo sababu kuchekesha, hapa sababu ya kuuliza kitu ambacho kijui na kujibu bro wangu.
Okay. Okay, sawa. This time tunakuja na ujio gani ambao utakuwa mkubwa sana?
Okay, hii ni exclusive nakupa Cheni TV. Lengo kiukweli mimi plani zangu sio tu comedy iishi hapa Tanzania. Mimi hapa kwa zungumza mimi. Lengo comedy tufanye international. Yaani international sababu mimi naamini kikaga nikiangalia mtu kama Kevin Hart anachokifanya bro, mimi naamini nakiweza kukifanya. Sijui unaelewa, ila wao wametupita kwa sababu tu ya lugha ya Kiingereza. Kuna watu kama kina Makenjo wanapata shows za kina Makenjo comedy, mimi nafuatilia sana. Wanachokifanya sisi tunaweza kukifanya. Ila sisi kinachochanganya ni lugha. Lakini sasa hivi kuna clip kama tatu tu zilizobakisha ndani kwangu ambazo nikiposti za Kiswahili. Lakini sasa clip kama 20 zote ni Kiingereza tu. Kiingereza ambacho hata mtu hajasoma anakielewa. Yaani ni kweli na namba tu nikupenda ndani kimoja utaanza ukifuatilia YouTube, Instagram utaona kabisa hiki ni Kiingereza. Na I'm sure Kiingereza ambacho nakizungumza, yani unaweza kusema Nigeria, unaweza kama Marekani, tunafika Kiswahili kama hiyo bro.
Tunaua sana huko.
Kabisa ni
Pia Harmorapa si mwanao sana, mbona simuone siku hizi yuko wapi?
Harmorapa yupo, Harmorapa ni mtu ambaye anatulia lakini akija kwenye kiki, anza kaja kiki yake kubwa ya kumzidi hata Meja Kunta. Bwana Harmorapa ile siko kiki bro, ile kiki na hata ile wazo la kufa mimi nilimpa.
Kwa Meja Kunta kumbe alifanya kiki.
Yaani ile wazo la kufa ni kiki ambayo mimi nilimpa kama nilivyompaga Harmorapa sometimes.
Hata pia jana kuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea cha Dulla Makabila na hisi uliona ile kitu. Kwa upande wako sasa kitu kama kile unakizungumziaje na wasanii ambao wanafanya kitu, hususan wasanii wa Visingeli?
Sasa ile ya Meja Kunta iko mbaya, japo kwa nilimpa mimi wazo lakini kama mbaya, lakini kwa Dulla Makabila, Dulla Makabila ni mwanaume kakamilika. Yaani kama ile hii nicheze scene ya mwanamke alafu unaambia mkaliwenu bwana choko shoga. Yaani ukiongea anasema okay I don't care, lakini sasa ngasababisha mimi nikatafuta demu wako nikamgonga afu kalia. Kwa hiyo Dulla Makabila ni mtu ambaye alijali, sio choko, kila siku tunaona hivi na hivi. Kwa hiyo kufanya vile ni act tu, ni sanaa, kwa sababu msanii yeyote ni msanii wa maigizo. Yaani hata mwimbaji anaigiza, ndio maana katika video music zake anaigiza na act. Kwa hiyo Dulla Makabila akafanya tu maigizo.